Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na dunia na vilivyomo, na kumtakia rehma kipenzi chetu Habibuna Shafiuna Maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli yako hii bora, chaneli yako ya Maalim Jabbar TV. Leo ni siku nyingine tena, siku ya kukuletea mada ambayo inatuendeleza kuelimika, kufahamu vitu mbalimbali, hususan katika nyanja nzima ya kitabibu ama ya kitiba. Na leo mada yetu ama somo letu la leo litakuwa tunasoma somo la josho. Tutasoma somo la josho. Naam, josho ni tiba miongoni mwa tiba katika tiba za kitabibu, tiba za asilia kabisa. Katika sisi ambayo tunaifanya tiba, tunawatibia watu pamoja na mambo mengine. Josho imo sehemu ya kufanzia tiba. Lakini josho ni nini? Josho ina maana nyingi, ina maana kubwa kiduniani ama ilivyozoeleka. Lipo josho la wanyama, kwamba kuna wanyama wana josho lao, hasa wafugwao, maana wanawekewa maji maalumu, dawa, wanaoga, wanafanyaje, hilo josho. Lakini sisi nalo josho ni mchanganyiko kati ya maji mbalimbali na dawa za asili mbalimbali, zikichanganyika hizi ndio tunaita josho. Na josho matumizi yake ni kuoga, ndio matumizi makubwa josho. Sasa linakuwa na nguvu josho hili na linaweza likatibia josho hili ikiwa mtaalamu, fundi ama mtabibu anayefanya tiba hii anayo taaluma maalum ya haya majosho. Si kila josho tu linaweza likamtibu mtu, hapana. Na si kila tatizo la mtu linatolewa na josho, hapana. Yapo matatizo maalum kwa ajili ya kuondoa josho. Si kila aina ya tatizo, lakini pia si kila aina ya mtu kwamba josho itamkubali, hapana. Lazima uwe na taaluma maalum. Moja ya taaluma ya kujua huyu anafaa kupigwa josho au anafaa akaoge josho, maana josho ina mara mbili. Kupigwa ina maana kumwagiwa maji, kuogeshwa na fundi. Kuoga maana kwenda kuoga mwenyewe kwa maelekezo ya fundi. Kwa hiyo ina maana kuu mbili. Sasa hapa kuna taaluma ya fundi kujua kwamba nyota yako hii inastahili kupigwa josho, nyota yako hii inastahili kuoga mwenyewe josho, nyota yako hii haistahili kutumia josho. Hii ni taaluma ambapo mtabibu ama fundi anayefanya tiba lazima awe na taaluma kwa kina kabisa, taaluma ambayo anaweza akaangalia, akachunguza, akatafiti kwa kina juu ya jambo lake anataka kulifanya, tena kwa weledi mzuri, kuona kwa wewe uliokuja katika kufanziwa tiba juu ya tatizo lako hili, juu ya ugonjwa huu, juu ya nuksi uliokuwa nayo, juu ya josho hili linakufaa. Na haya majosho yapo ya aina tofauti tofauti kwenye tiba. Lipo josho maji yake ya kukinga tu kwenye bomba na ukachanganya na dawa ukampia josho. Lipo josho maji yake ni ya kisima, lazima utumie maji ya kisima tu. Lipo josho maji yake upate ya mto tu. Lipo josho upate maji ya bahari tu. Lipo josho upate maji ya mvua tu. Lipo josho uchanganye na maji ya pango. Lipo josho upate maji ya bwawa yaliyotulia tu. Sasa lakini pia lipo josho uchanganye maji mchanganyiko, maana upate maji ya kisima, ya mto, ya bahari ya kujaa ama ya kupwa, ama maji ya mto yanayokwenda, mto usiokatika au mto ambaye maji yake yanakwenda baada ya kipindi maji mto hauna maji, yani maji yake ya msimu. Kuna mto maji yake ya msimu, zikinyesha mvua ndio mto unapitisha maji, mvua zikikata kipindi cha kiangazi, ule mto unakuwa mkavu kabisa, hata tone la maji haupitilishi. Lakini upo mto mwaka mzima, majira yote 24 hours, masaa 24 inatiririka na maji. Maji yapo, hata kama jua likiwa kali vipi, mvua hakuna, yatapungua wingi tu yale maji, lakini mto ule maji muda wote maji yapo. Je, mchanganyiko wake maji ya bahari ya kujaa au maji ya bahari yanaondoka, yanaotoka maji kupwa? Hapo inahitaji elimu. Au maji ya mto yanapoingia kwenye bahari, yaani pale yanapokutana mto na maji ya bahari, wakati mto unatiririka kwenda baharini, yanapokutana na maji ya bahari, pale uchukue maji au maji yale, hapo inahitaji taaluma. Au maji ya pango, pango la mti au pango la jiwe. Umekuta kwenye pango jiwe kubwa, maji yapo siku nyingi, aidha mvua ilinyesha ama kwa namna yote kuna maji kwenye ile pango, ama kwenye pango la mti, ama mlima, ama chemchemu ya mlimani ama ya bondeni, maji ambayo yanachemka muda wote hayakatiki, au maji ya aina gani? Lakini na dawa utakazochanganyia za josho ni dawa za aina gani? Dawa za bara, dawa za pwani, dawa za Kiarabu, miti asilia, miti shamba, majani, magome au mizizi. Hapa inahitaji elimu ya kutosha kabisa juu ya swala la mtu mwenye tatizo, unahitaji kumpiga josho. Isije ikawa unampiga mtu josho ukamharibu kabisa. Nyota yake ya moto unampiga mimaji josho na mzima. Nyota yake ya kadha wa kadha unamharibu. Kumbe umekurupuka tu kusema josho linapigwa hivi, la, lazima uwe na taaluma. Hii ni taaluma maalum ambayo ipo. Naam, penzi mtazamaji, Maalim Jabbar tunao utaratibu maalum, tumeujiwekea utaratibu mzuri wa mtu mwenye tatizo lake kuliangalia kwa kina, kwa yakini nyota tatizo pamoja na namna bora ya kutatua tatizo lake. Fika kwa Maalim Jabbar. Tupo nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam, halmashauri ya Ilala, kata ya Kivule, mtaa wa Kivule. Panda magari yaendayo Kivule, shuka nje ya panda shule ya msingi Kivule, mwambie bodaboda akulete kwa Hussein Hussein. Hapo utakuwa umefika kwa Maalim Jabbar. Aidha, unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa nambari yangu ya simu ya mkononi ya 0713 670 998 na 0767 670 998. Na mpenzi mtazamaji, pia unapofika katika channel yetu bora ya Maalim Jabbar TV, ukifika kama ndio mwanzo unafika, haujawahi kusubscribe, subscribe sasa, comment, like na share. Tunaendelea na haya majosho. Unapoyapiga ama kumtengeneza mtu, pia kuna njia zake. Unampiga josho akiwa amekaa chini ya ardhi, unampiga josho akiwa amekaa juu ya kigoda, juu ya kiti, juu ya membar, ama unampandisha juu ya mti ama juu ya kipaa cha nyumba au juu ya jiwe kubwa. Naam, hapa pia panahitaji taaluma juu ya josho hili la kumuosha, la kumfusha, la kumuosha ama kumuondosha, yani kumuosha, kumng'arisha nyota, kumuosha, kumuondosha uadui, kumuosha, kuweka mvuto. La aina gani josho hili? Lakini je, anapaswa kupigwa josho ndoo ngapi? Ndoo 3, ndoo 1, ndoo 7, ndoo 21. Na wakati josho hili linapigwa kinasomwa nini? Dua gani ya kusoma? Maneno gani ya kutamka? Kama ya kilugha ama ya Kiswahili ama ya Kiarabu ama ya Kibantu, ama ukasoma dua maalum. Hapa panahitaji taaluma ya kutosha kabisa. Ndugu mtazamaji, ni kuombe sana, lazima upate sehemu sahihi. Na mimi nikwambie tu, biidhnillah, Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi kuwa sehemu ya kuwasaidia waja. Maalim Jabbar, Mwenyezi Mungu ametupa nguvu na karama na kipawa cha kuombea watu dua na kuwafanyia majambo biidhnillah, na wanafanikiwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu alituumba sisi na vilivyomo, Mwenyezi Mungu aliumba malaika na majini, Mwenyezi Mungu aliumba nyika na misitu, aliumba bahari na mito, aliumba vichuguu, aliumba kila aina unayojua wewe. Mwenyezi Mungu huyu ametubariki kutupa karama na kukuombea wewe mwenye matatizo na kukutibu wewe mwenye shida yako. Mwenyezi Mungu anaiondoa na anakufanikishia kwa haraka sana, sababu taaluma Mwenyezi Mungu aliyotupa ni taaluma ambayo ya ujuzi ya kujua vitu kwa kina, sio juu juu. Naam, ndugu mtazamaji, usikosee pa kwenda, njoo kwa Maalim Jabbar, utapatiwa tiba sahihi, utapatiwa huduma iliyokuwa bora biidhnillah. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo yako yatafunguka kwa uwezo la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Kwa hiyo hii ni taaluma ambayo si kila sehemu unaweza kuipata, lakini kwa wale ambao wanahitaji kuijua taaluma hii maana wapo pia waganga wengine labda wanataka kujua zaidi kwa kina, nikuombe ndugu mtazamaji, chukua namba zangu za simu nipigie, nifuate, nitakupa utaratibu mzuri wa kukupa taaluma hii. Aidha huko huko ulipo mkoani, nipigie tu private, tuzungumze, nikupa utaratibu mzuri. Hata huko ulipo nikakupa hii taaluma, taaluma hii na taaluma nyinginezo ambazo sisi tunatoa, ambapo kwenye channel yetu zipo, lakini ukitaka kwa kina, kwa undani zaidi, kwa upambanuzi zaidi, basi nione private tuzungumze, ili nikujuze kwa kina zaidi juu ya mambo ya tiba ama ya tabibu. Kwa hiyo wale wote ambapo wenye matatizo mbalimbali, tunashughulika kuhusu kuondoa majini wabaya, tunawaondoa biidhnillah, majini wachafu, majini wa kutumwa, majini cheketu, jini mahaba, jini ya aina yoyote yaliyokuwa mbaya, maadamu ni mbaya katika mwili wako, hafai kukaa, sisi tunamtoa moja kwa moja na hatorudi tena biidhnillahi taala. Lakini pia na wale ambao wenye waalimu wazuri, majini wazuri ambao hawapandi, mwingine kuta anapanda anapiga kelele asemi, wengine wamefungwa, majini wapo akaje kupandisha, anaota anaoteshwa vitu tu, mara anaoteshwa pete, mara anaoteshwa vitu kadha wa kadha, vitu mbalimbali. Naam, njoo kwa Maalim Jabbar, tutakushughulikia vizuri. Majini hao watakuja, watafunguka biidhnillah, watapanda na tutawapa takrima zao, kile ambacho anakihitaji katika vitu ambavyo ni halali vinavyompendeza Mwenyezi Mungu.
Naam, hii mada ya kuzungumzia majini wazuri tutakuja kuizungumza vyema zaidi kipindi kijacho. Lakini kwa sasa tulikuwa tunajikita sana kwenye josho. Ili josho linahitaji taaluma sana. Josho la asubuhi, josho la mchana, josho la jioni ama josho la usiku wa manane inahitaji taaluma. Kila josho lina muda wake, lina wakati wake, namna nzuri ya kufanyiwa josho ama ya kujifanyia josho, ama ya kufanyiwa josho, josho ambalo linakuwa na manufaa. Na mpenzi mtazamaji, ni kuombe sana, jipangie muda kila baada ya mwezi, miezi mitatu, basi nenda kapigwe josho, ama jipige josho, tafuta namna ya kujipiga josho. Pia tunazo dawa maalum ambazo tumeziandaa kwa majosho mbalimbali, majosho ya tiba, majosho ya mvuto, majosho ya kuondoa nuksi, vifungo, matatizo, majosho ya kuleta mvuto wa biashara, mvuto wa kumvutia mtu wako wa karibu, mkeo, mpenzi wako, mumeo, mchumba wako labda aeleweki. Tunayo majosho maalum tunakuandalia, unaenda kuyatumia mwenyewe. Kama pia uko mbali, uko nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam, tunakufanyia, tunakutumia uko ulipo. Kama upo nje ya Tanzania pia tunakutumia uko ulipo. Kama uko ndani ya Dar es Salaam pia upendi kufika au muda wa kufika ofisini kwetu hauna, tunakuchunguza kwa kina na tunakuandalia, tunafanya delivery popote ulipo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Upo visiwani Zanzibar, tunakutumia uko Unguja, Pemba, Mafia, Mombasa, sehemu mbalimbali, tunakutumia popote katika dunia hii. Majosho haya ya kila aina kulingana na tatizo lako. Pigie tu simu yangu hiyo, tuje tuzungumze vizuri. Naam, kwa ufupi niseme wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asante.